Na wanyamapori ili kuweza kusaidia kukuza sekta hii ambayo huletea taifa la Kenya kipato chenye tija. Akizungumza katika ziara yake ya chuo cha mafunzo ya maafisa wa misitu eneo la Manyani, Miano alitoa wito kwa wote wanaopokea mafunzo hayo kuyatilia maanani na kutumia katika kuhifadhi mbuga zote na misitu. Waziri vilevile alisifu chuo hicho kwa kujitolea kwake kufundisha maafisa hao ambao ni muhimu katika kushughulikia changamoto mpya kama vile ulinzi wa wanyamapori, migogoro kati ya binadamu na wanyamapori, ujangili na mabadiliko ya hali ya anga.
Looking at the motto of this school, that you train hard, fight easy. That is a motto you should carry as an individual in everything that you do, even after the training, the work that you will do, carry that motto with you. You will remember this training. It will skill you, it will give you the tools that you need. You are our leaders in future. You are the ones that will shape our country, and therefore do your best with this God-given opportunity.
Remember, you're not yet out. There's a 3 months period. You must continue to work hard. And when you do, this country waits on you as Gen Zs. We wait on you to serve your country and to serve your God.
So you are privileged to be training under the former Army commander. You are a special lot.
Tukitoka maeneo hayo kwingineko ni kwamba